Hii ni listi ya wachezaji ambao ni hatari zaidi katika mwaka huu wa 2022 ambao wameonyesha kiwango kizuri sana katika NBC Premier League. Tunajua wako wengi, lakini mimi nitakutajia 10 na hao 10 wanatoka katika zile timu za tatu bora ambao ni Yanga, Simba pamoja na Azam. Mchezaji wa kwanza kabisa anajulikana kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Anatoka timu ya Yanga na yeye ndiyo mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli katika ligi kuu ya NBC Premier League. Hapa Tanzania ana jumla magoli 13. So kwa mwaka huu ameweza kuonyesha kiwango kizuri sana. Mchezaji mwingine ambaye ni hatari zaidi katika NBC Premier League ni huyu hapa, anajulikana kwa jina la Moses Phiri, anatoka katika timu ya Simba. Huyu ni mzuri sana katika swala la uchezaji na mwaka huu ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana. Na lakini pia yeye ndiye anayefuata kwa kuongoza magoli, kwani ana jumla ya magoli 10, yani baada ya Mayele basi yeye ndo anayefuata. Lakini mchezaji mwingine anajulikana kwa jina la Stephane Aziz Ki. Kwa mwaka huu 2022 Stephane Aziz Ki ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika NBC Premier League, kwani ameweza kufanya vizuri sana na amekuwa akisababisha magoli mengi tu, amekuwa ana assist nyingi, lakini pia ikumbuke kwamba aliwafanya Yanga akaweza kuingia kimataifa baada ya kuwafunga Club Africain. Lakini pia ikumbukwe juzi katika mchezo wa Azam basi aliweza kufanya vizuri sana na kuweza kusababisha magoli mawili. So ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa katika mwaka huu wa 2022. Mchezaji mwingine ambaye ni hatari sana ni huyu hapa, anaitwa Pape Sakho. Bwana huyu mwamba katika swala la ufungaji yuko vizuri sana na anacheza vizuri sana. So kwa mwaka huu 2022 ameonyesha kiwango kikubwa. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ameonyesha kiwango kizuri kwa mwaka huu 2022 ni huyu hapa John Raphael Bocco ambaye anatokea timu ya Simba hivyo hivyo. Ameonyesha kiwango kikubwa kizuri sana na watu hawakutegemea kwa sababu ilionekana kama amerudi nyuma kidogo, lakini John Raphael Bocco kwa mwaka huu ametisha sana, ni hatari zaidi. Mchezaji mwingine ni huyu hapa, anatoka katika timu ya Young Africa, anajulikana kwa jina la Fei Salum Feitoto. Kama tunavyojua anajulikana kwa jina la mzee wa mashuti. Na kwa mwaka huu ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana. So ni mchezaji hatari sana ndani ya mwaka huu 2022. Mchezaji mwingine ni huyu hapa, anatoka katika timu ya Simba, anajulikana kwa jina la Chama. Chama kwa mwaka huu ameweza kutisha sana, ndo ni mchezaji ambaye anaongoza kwa assist nyingi katika ligi kuu ya Tanzania. So mwaka huu ameonyesha kiwango kizuri sana sana sana. Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu hapa, anatoka katika timu ya Azam. Huyu bwana anajulikana kwa jina la Prince Dube. Prince Dube bwana kwa mwaka huu bwana ameonyesha kiwango kikubwa sana. Na yeye pia anajulikana kwa jina la mzee wa mashuti. Magoli yake huwa anafungia mbali sana. So kwa mwaka huu ameweza kuonyesha kiwango kikubwa. So ametisha zaidi. Mchezaji mwingine ambaye ni hatari zaidi ndani ya mwaka huu 2022 ni huyu hapa, anajulikana kwa jina la Sop. Sop huyu anatokea katika timu ya Azam na kwa mwaka huu amefanya vizuri sana na ameonyesha kiwango kikubwa. Ikumbuke kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 basi kulikuwa kuna mechi kati ya Azam na Yanga na magoli yote mawili ni yeye aliyafunga Yanga. Japokuwa Yanga aliweza kushinda, lakini yeye aliweza kufunga magoli mawili. So ni mchezaji ambaye alionyesha kiwango kizuri sana na katika mechi zingine nyingi huwa anatoa assist nyingi, lakini pia anafunga. So ni mchezaji hatari zaidi katika NBC Premier League ndani ya mwaka huu. Mchezaji mwingine ni huyu hapa, anajulikana kwa jina la Idris Mbombo. Huyu anatoka katika timu ya Azam. Huyu ni mchezaji ambaye kwa upande wa Azam yeye ndo anaongoza kwa magoli. So ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana na anaonyesha kiwango kikubwa sana. So ni mchezaji hatari sana katika NBC Premier League mwaka huu 2022. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ni hatari sana kwa mwaka huu 2022, huyu anajulikana kwa jina la Clement Mzize. Kumbuka kwamba Clement Mzize anatoka katika timu ya Young Africa, na amekuwa ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana ndani ya mwaka huu 2022, japokuwa huwa hapewi nafasi sana, mara nyingi huwa anaingia kipindi cha pili, lakini anapoingia ni lazima asababishe goli. So ni mchezaji hatari zaidi katika NBC Premier League ndani ya mwaka huu 2022. So kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kutana notification ili wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazotoka kila siku. Karibu sana.